Ni Kakwale TV.
Ndio maana leo kwa wivu mkubwa, mwenyekiti, leo baraza hili unaliona hapa, naomba mlilee, naomba mlisimamie, tunaomba mtushauri, mtuunganishe. Na mimi mwenyekiti wenu wa BAWACHA narudia tena, niliwaambia kila jimbo lifungue akaunti, nitaanza kuweka 500,000, kila jimbo lianze kulisimamia kwa utaratibu wake. Kuna ni mbunge leo, kesho sio mbunge. Kile kidogo nilicho nacho. Kuna watu wanasema mbona Aida hata hajengi, haweki vitu vya maendeleo. Maendeleo yangu ni Chadema. Nikifa leo siendi na gorofa, siendi na chochote, nitaenda kama nilivyozaliwa. Hiki kidogo tutagawana na watu wangu walionifanya leo nafahamika hapa. Tushauriane mikakati mizuri. Leo tumefanya Sumbawanga mjini, jimbo la Kwela, naomba mjiandae na kule tuje tukilete chama. Pangeni utaratibu ni lini tuje Kwela, na hii isiwe jimbo fulani ya waendi, majimbo yote twendeni. Leo Kwela wako hapa wametumia nauli, leo Nkasi wako hapa wametumia nauli. Wana Nkasi, mnajua watu wa Sumbawanga walitumia nauli, watu wa Kwela walitumia nauli, watu wa Kalambo walitumia nauli kuja Nkasi. Hatuna mabomu, hatuna risasi, tuna Mungu aliye hai, na taifa hili ni letu sote, sio taifa la CCM, ni taifa letu sote. Na Mungu huyu, Chadema kwa mapito tuliyopitia, hiki chama kingekuwa kimekufa, lakini kwa sababu Chadema ni mpango wa Mungu, tunasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma hata siku moja. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi, jimbo langu wamelifanya kama sehemu ya majaribio ya kujifunza. Kila wakati wako jimboni kwangu. Nitumie platform hii. Aida sikushinda kwa sababu naitwa Aida. Aida ilikuwa ni mpango wa Mungu. Niwaeleze Watanzania kwamba mimi ushindi wangu sikupewa kwenye sahani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.